Ndugu zangu, leo ni historia. Ndio mara yangu ya mwanzo, lakini na historia ya mradi huu. Miaka kama mitatu iliyopita, nakumbuka tukiwa pale tulikutana na mtendaji mkuu wa Benki ya Afrika, Dr. Adesina. Moja kati ya maelekezo aliyopewa kwamba lazima pesa ipatikane kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Leo nimefurahi kuona dhamira hiyo inaanza kutekelezwa kwa vitendo. Ninawapongeza sana wote ambao walishughulikia jambo hili mpaka leo tunaanza kuandika historia. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba mradi huu unafanywa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inahusu ujenzi wa runway ama kiwanja cha kurukia ndege na apron yake. Na nimesikia kwamba apron uwanja, yani runway yenyewe hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 3.6 na upana wa mita 60. Ina maana gani? Ina maana ndege ya Airbus, ina maana ndege ya Dreamliner zinaweza kutua bila matatizo. Kitaalamu uwanja huu tunasema uko kwenye kategori ya 4E. Kuna 3C, 4E na 4F. Kwa vile hii ipo katika kategori ya 4E ambayo inaruhusu Boeing na Airbus naweza kutua. Kazi yetu kubwa tuliopewa kwenye awamu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa viwango kama tulivyokubaliana. Ninaamini kabisa TANROADS mna uwezo wa kufanya kazi hiyo ya kumsimamia wakandarasi hawa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa viwango vilivyokubalika na wakati ikiwezekana mapema kabla hapo tulivyokubaliana. Hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa mkoa huu wa Dodoma na maeneo mengine wameusubiri uwanja wa ndege huu kwa muda wa siku nyingi. Sasa ni wakati na wao kuhakikisha wanafaidi matunda nchi yao, ndege kubwa za kimataifa zinatua na wananchi wanafaidika na biashara mbalimbali. Awamu ya pili itakuwa ni kujenga majengo, terminals. TANROADS lazima tujipange sana. Hii tuifanye kwa haraka kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu. Runway imekamilika lakini hakutokuwa na majengo. Vitu hivi vinakwenda concurrent kwa pamoja. Runway inamalizika na majengo tayari, kila kitu inafanyika. Sasa kuna issue ya no objection kutoka ADB. Kama nyinyi mna hiyo shida, mimi waziri niko hapa na ndiyo kazi yangu kuhakikisha kila hatua lazima nisukume, lakini tupate matokeo chanya haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo naomba sana TANROADS, msije mkawa mnajifungia peke yenu kuhakikisha mnafanya hili jambo wakati mnapata shida. Ndio maana wizara ikawepo. Hilo la kwanza. La pili, TANROADS majukumu yenu yamepanuka sana. Mumeanza na barabara, sasa tunakwenda kwenye viwanja vya ndege. Na tuna viwanja vya ndege vingi vinajenga na vingine vingi mtapewa. Lakini sasa na sisi kama taasisi ya TANROADS tujipange tuweze kutafuta vifaa ambavyo vitaangalia ubora wa barabara, si kwa kuona kwa macho tu, ubora wa viwanja vya ndege. Na nimepata taarifa kwamba mnayo road scanner au airport scanner. Lazima hii ianze kufanya kazi, kwa sababu sometimes mheshimiwa bunge analalamika sana bungeni, barabara hii imejengwa kwa muda lakini imebomoka kabla ya wakati. Lakini tukinunua vifaa then tutakuwa tunajihakikisha kwamba kazi tunayofanya inaenda kwa viwango vya hali ya juu. Tunajua TANROADS mna uwezo mkubwa, lakini mkitafuta vifaa vya teknolojia ya kisasa, ninaamini mtafanya kazi na hili mnalijua, na mimi nitalisimamia angalau mwezi mmoja na nusu hicho kifaa kiweze kuja hapa, na kila barabara inayomalizika ikiwezekana tuweze kupitisha road scanner, tuhakikishe kwamba sasa tunapima ubora wenyewe. ADB itatoa takriban dola za Kimarekani milioni 329.47 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 709, ambapo serikali yetu itachangia takriban shilingi bilioni 127. Hizi ni pesa nyingi. Awamu ya kwanza kama nilivyosema kwamba itagharimu shilingi bilioni 165, Lakini awamu nyingine tutaendelea nayo. Kwa vile TANROADS kazi yenu kubwa sasa kuhakikisha tunafanya awamu ya kwanza, tunaenda awamu ya pili na tunajenga kwa viwango na kwa muda ambao wananchi sisi tutapata huduma haraka iwezekanavyo.
Sisi kwa niaba ya Bunge tumekuja kushuhudia utiaji wa sahihi kwa ajili ya kuanza mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Ni matumaini yangu waliopewa dhamana wataisimamia vizuri. Ombi langu kwa wao ni kufanya kazi kwa mujibu wa mkataba ambayo tumeishuhudia hapa. Serikali inajenga uwanja wa Msalato. Huko nyuma kulikuwa na baadhi ya maneno ambayo waliaminishwa Watanzania kwamba uwanja huu hautajengwa, na walifika mbali kwamba kwa kuwa mtangulizi aliyekuwepo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki ameondoka, uwanja huu hautajengwa. Lakini leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ambaye anafanya kazi ya mwendelezo wa kile kilichoasisiwa na mtangulizi wake, anakitekeleza kwa vitendo. Tuna imani kubwa na serikali kwamba uwanja sasa utajengwa wa Msalato na Dodoma itabadilika, itaanza kupokea ndege za kimataifa kwenye maeneo haya.
Kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato kitajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inahusisha kazi kuu mbili ambazo ni ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege na ujenzi wa majengo ikiwemo jengo la abiria. Awamu ya kwanza ya ujenzi itakapokamilika, kiwanja hiki kitakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.5 kwa mwaka. Awamu ya pili ya mradi itatekelezwa kwa kutegemea mahitaji yatakayojitokeza ndani ya kipindi cha miaka 20 baada ya ujenzi wa awamu ya kwanza kukamilika. Mradi wa ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha Msalato unatekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa fedha za mkopo nafuu, ambapo African Development Bank watatoa jumla ya dola milioni 329.47 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itagharimia shilingi bilioni 127. Fedha zitakazochangiwa na serikali ya Tanzania ni pamoja na gharama za malipo ya fidia kwa wananchi watakaopisha ujenzi wa mradi huu. Ujenzi umepangwa kukamilika katika muda wa miezi 36. Ujenzi wa kiwanja hiki utakapokamilika utarahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka na kuingia katika jiji la Dodoma na kati ya Tanzania na nchi mbalimbali, kukuza utalii, kukuza uchumi na kuongeza ajira kwa wananchi.